Mimi ni mama pia ni msanii wa Tanzania, na hapa nilipo ni hospitali kuu ya taifa Muhimbili. Kwanza naomba nitoe shukrani zangu, special thanks to this hospital jamani, kwa nilivyokuwa nikisikia kuhusu Muhimbili na nilipopokelewa, ninavyojisikia nimepona, cause I came here, nimekuja hapa nikiwa mgonjwa sana, mahututi sana, na nimehudumiwa tofauti sana na akili yangu ilivyokuwa inaniambia, na pia nilipata mshtuko mkali. Nakumbuka I was running, lakini Muhimbili ni watu ambao watu wako ndani ya Muhimbili na binadamu kama mimi na wewe ndio wako ndani ya Muhimbili, wana utu, wana hekima na wana busara pia. Kwa hiyo kwenye ugonjwa kuna taharuki nyingi zinaweza zikatokea, lakini wao waliweza kunifuata tena hadi nyumbani na kunirudisha tena hospitali. So thank you so much. Sijui ningekuwa na hali gani sasa hivi, sijui tulikuwa tunaongea nini, kwa sababu nilikuwa in very bad shape. Naomba nikubali hilo, magonjwa si ya kuyakwatani, kuyakiri, maana wanasema Waswahili mficha maradhi kifo muumbua. Kwa hiyo nilihisi kama siko sehemu salama, nilihisi kama privacy zangu, nilihisi vitu ambavyo navisikiaga mitaani, which nilikuwa nasikiaga si private, private, hospital private. Jamani, nilienda kabla ya kuwa hapa, so lakini nimepata msaada wa afya yangu, akili yangu hapa, na naongea na sauti yangu. By the way, nilikuwa sitoi sauti, nilikuwa kama na auto tune para,